As the national chairman of the ODM party, I also want to make it very clear that this Homa Bay County and this entire region is an ODM zone. It is an ODM zone. And the next time I see what I saw at the funeral of Koyo, where my party leader is seated and some people have come there shouting, UDA, we will not agree, we will not accept. It will not happen. It will not happen. It will not happen. Not under my watch as national chairman of the ODM party. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna.
Kristo ni Bwana. Siku hizi sitaki maneno mengi sana kwa sababu unafia maisha yangu. Unajua tena unaongea ukipima limit. Mimi nikienda kwa mada ya ODM na UDA, mimi kwa kuchunguza kwangu kwa mbali, nikiangalia na macho yangu ya kiroho, naona ODM na UDA kuna mahali wanaenda. Niseme hiyo kwa sababu ya kwamba kuna mistake ambayo ODM walifanya. Wakina Oburu Odinga kuna mistake walifanya. Unajua ukiwa mwanaume, uchukue mwanaume mwingine umpeleke kwa nyumba yako mpaka bedroom kwa kitanda aende alale huko. My friend, usifikirie kwamba utakuwa na nyumba tena. So hiyo ndio kitu ambacho walifanya makosa. Na Ruto ameingia pale, hakuna ODM mahali wanaenda na UDA. Kwa sababu huyu ni mkora, alikuwa ameenda kuwatawanisha. Na sasa atataka asimamishe kila mahali aweke UDA. Saa hii ukisikia Gladys Wanga wakilia, ujue ground ni mbaya. Na mimi nashangaa sana. Kwa sababu kwa kile kikundi kuna kikundi kingine waliona mbele, walikuwa na maono wakaondoka, ambao ni Babu Owino, Orengo na Edwin Sifuna. Wale watu waliona mapema. Na mimi nataka kusema ya kwamba Nyanza mko na shida. Kuchukua mwanamke mweke mbele, my friend. Hiyo ndio mlichianga na mafuta. Unaona hata wanaume wengi Nyanza, hata hapa wengi wanafuata Gladys Wanga. Wanafuata mwanamke. Sisi Western hakuna ujinga kama hiyo. Mwanamke mtu mbaya anakojoa kama amekaa.